Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva.
Kama ulifikiri Stevo Simple Boy ati ameisha ama ameishiwa, my friend, Stevo Simple Boy is back with a bang, with another bang ambao atakuwa anaitambulisha baadaye.
Nope, nope.
But kabla hajazungumza kuhusiana na hit, last time ukija hapa ulikuja na mwanadada Grace Atieno, ama ni Otieno?
Yeah.
Atieno, Grace Atieno, ambaye ulimtambulisha kwetu kwamba ndio mke wako ambaye mmekaa naye kwa miaka 4.
Naam. Mm.
Yuendeleaje, yuwapi?
Yupo yupo. Yupo.
Yuwapi?
Yupo nyumbani. Yeah.
Bado mko pamoja wapenzi, mnapendana kama kawaida?
Naam.
Mapenzi yameshiba kabisa.
Ameshiba kushiba na ya.
Okay, mbona hakuja leo?
Hakuwa anaishi vizuri. Hakuwa anaishi vizuri. Yaani alikuwa, yeah.
Oh, hakuwa anahisi vizuri eh? Anaumwa.
Naam.
Lakini juzi ulijitokeza ukasema kwamba unamtaka Kaveve Kazoze kimapenzi. What was that?
Kwa baba zote hili ilikuwa ni utani tu.
Eh?
Nilikuwa natania.
Ulikuwa unatania.
Eh.
And she's okay? Mke wako ako sawa ukimtania hivyo?
Naam.
Ako sawa?
Mke wako
Yuko sawa.
Yuko sawa, yuko binti wengine hivyo?
hakujam?
Hakujam.
Eh?
Hey.
Hakuleta tatushi.
Hakuleta tashwishi lolote.
Eh.
Ulimwambia kama unataka kutania?
Hata pia anaelewa game.
Oh, kwa hivyo ilikuwa tu ni utani na alichukulia tu sawa.
Naam.
Maana nilishangaa Kaveve alijibu pia, lakini akasema kwamba she's not available, yuko na mtu.
Baba.
Iwapo angekubali, huo utani ungemfanyaje?
Singeitikia.
Eh?
Singetikia. Yaani Kaveve Kazoze nilikuwa nataka tufanye kazi na yeye.
Ah. Kwa hivyo lengo hasa ilikuwa ni kutafuta collaboration.
Naam.
Je, mmeongea kuhusiana na kufanya collaboration na Kaveve Kazoze?
Hajajibu bado.
Eh?
Kaveve hajajibu.
So umemuuliza?
Nimemuuliza lakini amekataa kuitikia.
Sijakuelewa. Kwamba umempigia simu ama umeongea naye kwa njia gani?
Hajaitikia. Tumemwambia tumeongea kwenye TikTok hakupokea. Alafu pia kwa simu pia kwa social media zake zote
Una namba yake ya simu?
hajajibu. Meneja yangu nakuwa nayo.
Hauna namba yake. Kwa hivyo hujamfikia direct. Kwa hivyo labda ujumbe haujamfikia.
Labda.
Kaveve Kazoze, dada yetu anaitwa Ngesh.
Mm-hmm.
Stevo Simple Boy lengo lake sio ndoa, mahusiano ama nini. Anataka collaboration. So respond, ingia kwenye mitandao, amekujaribu kukufikia, jaribu kumjibu ndio tuone kama inawezekana kufanya collab kati yenu nyinyi wawili. Kwa nini ungependa kufanya kazi na huyu msanii?
Ngesa ako poa, unajua kulingana na zile vitoko zake wanga yani ziko sawa.
Oh, unapenda vituko? Ana vituko gani kwa mfano?
Sasa yani vile maongezi yake vile anaongea hapo pia ni yani ameleta aina amekuja na style yake.
Ah. Oh yeah.
So ndio ningependa mimi vile kama mimi ni msanii wa Ngumu Nyeusi, alafu tukiungana na pale bado tunatoa kitu at least iko better.
Aha, kitu kitakuwa outstanding sana. Alright, ni kama nilivyosema awali, tungependa ajitahidi kuweza kujibu kwa sababu mimi binafsi naamini kwamba mkishirikiana nyi wawili itakuwa ni kazi kubwa sana. Alright, so sasa hivi kuna studio, labda kuna mahali ambapo unafanya naye mtu ambaye unafanya naye kazi, studio ambayo unafanya naye kazi, kuna mtu ambaye anakusimamia ama mwelekeo wako sasa hivi kwenye usanii ukoje?
Kwa sasa hivi niko nimeanzia kikosi ya Simple Boy Entertainment. So Simple Boy Entertainment kuna maproducer, kuna madirector, kuna watu mbalimbali ambao tunashirikiana nao kufanya kazi.
Okay. Oh, watu wako kadha wa kadha ambao mnafanya nao kazi.
Yeah, moja wapo ikiwemo Chingi Boy.
Ah, Chingi Boy is doing so well.
Naam.
Huyu jamaa anakufaitia, acha nikwambie katika marafiki zako wa kweli, mimi nakwambia Chingi Boy nimemweka mahali tofauti sana kwa sababu hiyo akufeel na anafeel kazi yako
Naam.
True
Naam, naam.
na anakufaitia pia, which is a good thing.
story.
Ni ngumu kupata mtu ambaye yuko tayari kwenda na wewe juu ama chini.
That is true, by the way.
Yeah.
So it's amazing. Salute kwa Chingi Boy by the way for doing that.
Sana, big time. Yani sana.
Wengine sasa hizi wangekuwa shasepa.
True, true story.
Naam.
No, those are two friends, eh?
Unajua kuna watu wanakuja juu ya kutrend. Hawakuji kusaidia mtu. Naam.
Wanataka tu trend uwe jina. Alafu ndio wao pia wa benefit.
Yaani umekuwa mzigo wake literally in every way.
Yeah.
Amekufaa sana
Yeah.
Naam, yeah.
kwa dhiki na mazuri.
Yeah.
He's a good friend.
The last time ulipokuwa hapa ukitoka, Mheshimiwa Salasya alikutafuta na akakufanyia vitu kadhaa.
Naam.
Naomba urudie, labda wakumbushe tu kwa mtu ambaye hafahamu baadhi ya faida ambazo ulipata kutoka kwake na baada ya kuonana naye kitu gani alikufanyia. Ningeomba urudie kwa kuwakumbusha.
Celeste wakati ilikuwa nimefungua nyumba, alilipa kodi ya mwezi 3 na akanunulia kitanda, godoro na vitu zingine. So akasema kama tahitaji usaidizi nimpigie tutatue.
Ah, kwa hivyo ile wakati akikufuata nyumba ilikuwa imefungwa?
Nice.
Na naam.
Ulikuwa unakaa wapi?
Alikuwa anataka Utawala.
Ulikuwa unakaa baada ya nyumba kufungwa ulikuwa unakaa kwa nyumba ya nani?
Nyumba ilikuwa imefungwa hiyo wakati, ilikuwa karibia kufungwa.
Lakini ilikuwa karibu kufungwa. So tayari amelipa miezi 3 na akakufanyia nini shopping, ndio amekununulia TV.
Naam. Ya shopping, TV na vitu zingine.
Aha.
So akasema nikitaji usaidizi nimpigie.
Ah. Kwa hivyo yeye amekusaidia at least kukupatia mahali pa kutulia, mahali ambapo utakuwa unaweza fikiria straight, na pia amekujenga kwa asilimia kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Je, katika usanii wako kuna any contribution ama aliahidi labda kusupport kivyovyote katika
Okay, pia ndio maana alisema kama kuna usaidizi yoyote nahitaji nimpigie, alafu ata chip in.
Okay. Tangu akusaidie hivyo ushaimpigia?
Tunaongea ile tu amekuwa busy, sasa alienda kule mashinani. So akisema akirejea
Osowa ni mtu ambaye mnaongea ongea. Yeye ukupigia ama wewe ndio umpigia?
sisi wote tunapigiana.
Salamu tu ama wakati mwingine kama labda umekwama mahali.
Salamu labda nimekuwa mahali nampigia.
Oh, ushai kwa hivyo ukikwama pia unampigia anakutoa.
Naam.
Bro.
Yeah.
Ka M-Pesa kanasoma hapo pap.
Bro.
Naam.
Niokolee hivi kidogo.
Pesa nyingi ambayo amekutumia hiyo recently ukiwa umekwama, ukiambia umekwama ni pesa kama ngapi hivi?
Kwa pesa siwezi taja sasa hivi.
Ah, unaogopa nini?
Siwezi taja pesa.
Lakini ni mtu mzuri eh?
Ni mtu mzuri.
Wewe umekuwa ukitrend na vitu vingi sana na unagusa watu wengi sana.
Naam.
Niliona juzi kati hapa, nafikiri niliona Pritty Vishy akisema kwamba angependa mrudiane. Ulikutana na hiyo?
Hapo
Ulisikia lakini?
nilisikia lakini hapo sasa kila mtu ana maisha yake.
Lakini alisema hivyo, sijui kama ange huo ujumbe yani wewe uliuchukuliaje?
Mi ujumbe ni kusaa, lakini mimi huko sirudi. Sasa mimi ni saa
Okay. So jibu lako kwa Pritty Vishy ni kwamba
la sirudi huko.
haurudi na haiwezekani.
Arudi Misri.
Na haitawezekana.
Amekanyaga kubwa kubwa kama ameenda.
Yeah, which is kama una mwelekeo wako bwana wa maisha ni vizuri sana kuweza kujipanga na kustick to your values and your goals. STEVO Simple Boy, mambo ya boli uko vizuri? Ushaicheza boli, football?
Boli nishacheza pia mpaka nika goalkeeper.
Ulikuwa goalkeeper?
Yeah.
Ulikuwa goalkeeper wa timu gani?
Kule mashinani pale mahali nilikuwa nazaliwa.
Wapi huko?
Huko Oyugis.
Kwa hivyo kwenye uwanja wewe sio mbaya, uko vizuri eh?
Lakini siku hizi mguu imekuwa mzito.
I like that. Anyway, umesikiza ngoma ya Guardian Angel inaitwa Shida, ngoma moja nzuri sana.
Naam.
Umesikiaje kwanza?
Ngoma iko welowelo, iko bravo bravo yani. Napenda kazi.
Ah, iko welo welo, iko bravo bravo.
Na zile ngoma zake za kawaida mimi nakwambia. We.
Kadona alikuwa na point fulani alikuwa anasema, oh.
Wasema kuwa kwa kweli, wasema kuwa kula maongezi. Wasema kwamba ndio yani kama ni lugha ya taifa.
Yes.
STEVO Simple Boy amepata kuipa. Yani maneno huwa anasema then they go viral.
Yana trend.
Yeah, wasema kuwa Susumila ndio alikuwa mwanzilishi wa yake.
Kama neno ndio manake. Ulianzia, ulitoa wapi? What inspired the neno ndio manake?
Yeah.
Okay, Susumila kitambo vile alikuwa anaimba hizo mangoma zake kitambo. So hiyo ndo manake hakuchukua kitu serious.
Ah.
Unajua alikuwa
Walikuwa wanaitumia lakini
alikuwa anataka isambae. So nikachukua ile ikasambaa.
ukaenda nao. Oh, kwa hivyo Susumila ndio aliinspire hilo neno. Ndio maana yake. Hebu iseme, iseme.
Naam. Ndio manake.
Iseme. Hebu iseme tena.
Ndio manake.
Na ile fresh barida.
Ulitoa wapi Fresh Barida?
Fred Barida ilikuwa ni msimu wa Mombasa. Unaona?
Ah.
Sasa watu Mombasa kuwa yani haikujulikana zaidi.
Lakini Mombasa ni msemo wa Mombasa sana ule.
Sasa nikafanya ikajulikana zaidi.
By the way unafanya vizuri sana. Na sasa hivi umetupatia welo welo
Naam.
Welo welo, guda guda, lombo lombo,
We.
Lombo lombo inamaanisha?
Tuko sawa.
Lombo lombo. Umetoa wapi hiyo sasa?
Hiyo ni kufikiria tu.
Lombo lombo mambo lombo lombo.
Lombo lombo. Ah ah.
Anyway, hivi nikuulize, imani yako ikoje? Imani yako, how strong is your faith? Umesikiza ngoma ya Shida ya Guardian Angel, lakini pia imenigusa. Na sijui kama wewe kuna mahali yani unasema kwamba kama sio Mungu yani usingetoboa.
Okay, mimi kama si Maulana singekuwa Stevo Simple Boy.
Kweli.
Na dunia ingenifahamu.
Kweli.
Lakini kwa kupitia Mwenyezi Mungu, sasa hivi Mungu amenionekania. Hata kama kuna changamoto, lakini mashabiki wangu bado wananipenda.
Aha, wewe unaomba sana ama wewe ni wale ambao kuomba mpaka Christmas?
Hapana. Mimi Jumapili naenda kanisani.
Okay.
Alafu Ijumaa kesha.
Wewe unakesha? Wewe unaenda kesha? Ala, wapi huko?
Kibera.
Kwa hivyo unatoka huko Utawala unakuja hapa nini unakesha mpaka asubuhi usiku kucha? What drives you to kuwa mtu wa kesha? Nini ambayo inakupush mpaka useme acha mimi nikeshe?
Unajua wanasema bila maombi hakuna mahali unaenda. So paka niongee na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo unakesha ukiomba?
Ne.
Hiyo imenipendeza. Kwaya wewe hujakuwa kwaya nini hiyo? Unajua ni msanii.
Naam.
Haujaingia kwenye kwaya kanisani?
Kwaya ziingia.
Kwanza sauti yako huyu anafaa bass, bass. Kwa sababu bass ama alto, wewe ama wewe ni wa soprano?
Inaweza kuwa bass ama soprano, bado.
Soprano unaweza piga? Hebu jaribu.
Soprano.
So
Soprano sana sana inafaa nikuwe na mwalimu wa kunikoach ndio hiyo sauti ikuwe zaidi.
Nyimbo gani ya Injili unaipenda?
Mimi napenda Kisisusho ile ya relax.
Hebu imba kidogo na sauti hiyo hata kama ni soprano. Wewe sijui hata labda kila kitu hebu imba.
Okay, mistari mashairi sijui like
Imba vile unajua kile kinakuja kwenye mdomo tu.
Okay.
Bwana atakubariki wakati
Bwana atakubariki.
Na relax.
Twende
Na relax.
atakubariki. Oh, na relax, na relax, oh, kama hiyo.
Oh.
Ah, amazing. Ah, umenigusa sana.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.